Because hao watu walikuwa na kiburi, wamesahau hata iko Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanajisikia wakiwa na nguvu, walikuwa wanaongea vile wanataka. Tulienda hapa Keno, huyu waziri alikuwa wa usalama, alikuwa mwenye kiburi, akatuma polisi kanisani, wakatupa tear gas kwa mabishop. Ati OCPD ameingia amechukua microphone kwa bishop hapa kwa madhehebu, kwa madhabahu, on the altar. They discredited the Church of Christ, and God had to teach them a lesson that it doesn't matter how powerful they were. They felt very powerful. They were talking arrogantly. Waliita mkutano pale Sagana State Lodge, wakatukana hao wanabii. They insulted anointed men and women of God na kuwatisha ati wataenda jehanamu na kusema ati wanapenda pesa, kwa ile kiburi walikuwa naye. Naye Mungu akaonesha ya kwamba Mungu ndio ako kwa kiti cha ufalme, na ufalme wote Mungu ndio atafanya delegation. God will delegate other leadership, but he is the ultimate leader of the world and mankind. Na mimi nataka niseme huyu bishop wenu tumheshimu. Siku tumeshinda, kabla hatujaingia pale Ikulu, tukasema lazima maaskofu wafike kwanza waombe, ndio ile pepo mbaya na mashetani ilikuwa huko iondoke. Kati ya wale mabishop walifika pale ni huyu Bishop Mwai, na tangu waliomba huko kumekuwa kuzuri, ni maendeleo tu inaendelea. Hata baa ilikuwa huko tukafunga. Sasa mumeshasikia baa kwa State House. Sasa ukiweka baa kwa State House kuna kazi inaweza fanyika?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Pastor Mwai's church is not far from the CBD. In fact, looking at the location of that church from town, from Thika, from everywhere, it's at the center, you see. And today is Friday. We're just one day to Sunday. We are going to worship in that church.
Well, and what would your intention be to go worship there?
We are going to worship in that church so that we get to see what is it that is special in that church that they deserve 20 million that the students in Baringo should not get. We are going to see what is it that is special with Pastor Mwai that the president can carry 20 million and give him, whereas doctors interns have not been paid. What is it that is special in that church that should be given 20 million while we are in a situation where SHIF and SHA is not working, but the presidency has decided not to take action on it? What is it that is special in that church that is, I mean, that is not special about young Kenyans who are abducted and disappeared and just to appear at City Mortuary? You see, so we are going to worship in that church, and we will worship peacefully, but at the end of the day, we shall put a communication.
Samahani sana, nimekuwa nikipotea sana, hamjaniona kwa video kwa muda wa karibu hata ni mwezi, I think so. Nimekuwa nikipotea sana, so sahi I'm back. Kama kawaida wanga nasema Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na nataka tuzungumzie siasa zetu nchini Kenya. Kama kawaida, lazima tuweze kuchambua yale ambayo yanaajiri kwa wakati ule, sisi kutokana na yale maoni yetu ama maono yetu sisi ambao tuko nayo kama Mkenya wa kawaida. Freedom of speech, na sitaki tuegemee side yote ya ukabila, siasa wala dini. Nataka tuwe fair as much as possible. So William Samoei Ruto ameshajitolea ile 120 million, tuliweza kusikia vijana wameamua kuenda kusalimia Pastor Sunday. Hey, TikTok imechacha kuchacha. Sunday, wacha tuone ni salamu za aina gani eh? Wanaenda kusalimia pastor pale kwa kanisa. Maybe pastor atafurahia zaidi kupata wageni ambao wanaenda kumsalimia, ni baraka by the way, yeah? So all in all, Nataka tuangalie ni kwa nini William Samoei Ruto aweze kujitolea kitita cha pesa zaidi ya milioni 120. Jambo la kwanza ni warning kwa kanisa zingine ambazo zimekuwa zikirudisha pesa. William Samoei Ruto anatoa milioni 5. Akitoa milioni 5 zinarudishwa. Imekuwa ni aibu hapa na pale, na si mara moja by the way, zimerudishwa. Kanisa la Kikatoliki, IAC, Anglican, church nyingi sana kule Western, hata kwao Rift Valley zimerudisha pesa. Imefika pahali wahubiri hata hii ya, wacha hii sasa ya last hii ya Jesus Winner, hiyo ingine ya Pastor Rai kule Mombasa, alizungumzia kuhusu mwizi. Akienda kila pahali anakashifiwa, anaitwa mwizi. Mbona wakati ule ambao bishop president ako pale, wakati ule ndio unazungumziwa kuhusu wezi, kama kuna mwizi hapa eh? So this time ilikuwa kuhusu laana, amelaaniwa mwizi, amelaaniwa, amelaaniwa mwizi, mwizi, mwizi. So ilikuwa ni warning. Amua kutoa 120 million kwa kanisa moja, ikiwa statement ya kwamba kanisa zile zingine ambazo hazitanifuata, hiyo pesa nitakusanya, nitapatia wale wachache ambao wako tayari kwenda na mimi, ikiwa one ni hope ku gain ile trust ambayo kanisa limepoteza, amepoteza trust kubwa sana na kanisa. Na niliwaambia kanisa nchini Kenya, wafuasi kwanza tu Catholic peke yake, sijafanya research ya Wakristo wote nchini Kenya. Catholic they are more than 18 million in Kenya, hebu imagine. So wakiamua leo tuondoe watoto tuseme basi milioni 10, Catholic tu ipige kura, ipigie Ruto. Kenya wanga hatupigi kura bana, tuko wengi lakini ni mdomo mob, hatuendi kupiga kura. So wanajua kabisa kuna kura pale. So hiyo number one ni kuregain hiyo trust. Number two ni kuleta zile kura zimrudie ye mwenyewe. So point number two sasa ni forgiveness kwa yale ambayo amefanya mabaya kinyume na kanisa. William Samoei Ruto kabisa anajua ya kwamba amekosea kanisa na njia kubwa zaidi, na sio yeye peke yake, watu wake kama Oscar Sudi wamekuwa wakikosoa mtu kama Kipchumba, Minister wa Interior, kukosoa wale wanahubiri, wale mabishop. Kitambo ilikuwa wale wakisema because hawazungumuzi mabaya, walikuwa wanazungumza mambo ambayo yanaendeshana na madini, na dini na mafunzo mafunzo kwa wanasiasa, kwa watu wa kawaida, ni kioo cha jamii. Lakini ikifika pale, wao ndio wanapatiwa ile lecture na wale watu wanatusiwa, wanatusiwa na wale watu. So William Samoei Ruto ametoa ile pesa ikiwa njia ya msamaha, munisamee, mimi si mbaya jinsi ambavyo mnafikiria, akiwa tu na lile takwa ya kwamba hawa watu na wahitaji than ever more. So William Samoei Ruto ameamua hata afadhali siasa zikome, lakini kanisa sikose. Afadhali miradi ya mashule ikome, afadhali mahospitali shisha yote ziharibike, barabara zisijengwe, lakini milioni 120 ziende kanisani. Jambo la tatu na la mwisho, kwa nini atoe ile pesa? Ni corruption ya hali ya juu. Hiyo ni njia, kama mnasikianga mambo na wash wash, wash wash, kuosha pesa. Hakuna jinsi ambavyo mimi naona William Samoei Ruto akiwa rais angekaa tu chini afikirie kutoa kwa kanisa moja 120 million. Kwani tuko na kanisa ngapi nchini Kenya? Msisahau kujenga kanisa la Mungu sio makosa, ni sawa, ni hekalu ambalo linatumika mambo na social. By the way, kuna watu wanafikirianga kanisa tu ni mambo na spiritual. Hapana, kufika pale kuzungumzia kuhusu mambo ya kijamii ni mambo mzuri, because mwanasiasa akikuja pale aseme ya kwamba nafungua shule, sio makosa. Watu wanafaa kusoma, tunahitaji spiritual knowledge na pia masomo ya kidunia. Kwa hivyo si makosa mwanasiasa kufika kwa kanisa na kuzungumza 1 2 1 2. Ni pahali ambapo wanakutana, ni makutano, watu wakutane, wazungumzane mambo mbili tatu, lakini shida ni jinsi ambavyo wanakuja kuzungumza kuleta matusi. So corruption inaingilia hapa. Hii pesa inatoka wapi?
Zaidi ya milioni moja, elfu mia moja ishirini, 120 million. Juzi less than 7 months tumesikia tumepoteza 1.3 trillion Kenya shillings, pesa ambazo zingetengeneza kwa kaunti moja hospitali kama ine 4 level, zingetengeneza mashule ngapi? Angalia kaunti kama Bomet, kaunti ambayo kila wakati, kaunti ambayo hata ambayo imetoleka, imekuwa ya last kabisa katika ile orodha ya zile kaunti ambazo zimefanya vizuri. Bomet imekuwa ile mbaya kabisa, kaunti jirani yake ya pahali ambapo president anatoka, 120 million. Huyo jamaa angejitolea aseme nimetoa 120 million zitengeneze shule, angepata zile kura za rahisi zaidi na angesaidia souls nyingi zaidi. Wale watu pia ni Wakristo, wale watu hata kama si Wakristo ni watu, ni binadamu. Lakini kanisa ambalo liko Nairobi, mtu ambaye ako Nairobi ametoka ushago Nairobi, Nairobi hakuna shule mbaya mbaya kama za huko Bomet. Angetengeneza mambo na afya huko kwao, barabara, maji, angekuwa pahali pazuri zaidi. So mimi nikiconclude, hizi ni harambee ambazo yeye mwenyewe alizungumza ya kwamba hataki zifanyike. William Samoei Ruto akizungumza kitu anafanya exactly opposite ya kenye amezungumza. Pesa ametoa, pesa ambayo hatujui imetoka wapi. Harambee amezifanya zenye alikuwa anasema hazifai kufanyiwa. Anatoa pesa kitita kikubwa zaidi hakija ionekana katika historia ya makanisa zote ya Afrika ama dunia mzima. Hakuna mtu hata Amerika wapi, hakuna mtu ameshajitolea pesa kama hizi. Hey bana, hii si wakati wa Nuhu, wa wakati alikuwa anatengeneza safina akiwa peke yake. Huu ni wakati tushikane, tutengeneze kitu. So hapa kuna kitu kuhusu corruption kimefichika ndani. Na nikimalizia, inaweza kuwa hata kuna jambo na mashamba, hiyo shamba ambayo imenunuliwa, inaweza kuwa kuna kitu kimefichika in terms of corruption ya shamba. Because mbona I invest pesa zile pahali ambapo anajua hii pesa ingeleta matata? Alijua italeta shida. Kama milioni 5 anajuanga zinaletanga shida. Watu walikuwa wanaona milioni 5, ametoa church milioni 5 na hata zinarudishwa kwa sababu ni mob zaidi. Sasa anatoa 120, kuna kitu behind hiyo. Na kwa hiyo corruption ya hiyo pesa, wash wash, inaweza kuwa ni mambo na hiyo shamba. Sijasema hiyo shamba ni legit, si legit, inaweza kuwa ni ya serikali, hatujui. Hapo lazima tuangalie. The same same njia ambayo hatuwezi trust William Samoei Ruto. Juu kama mnajua Lang'ata Primary School ambayo iko pale Lang'ata Road, kitambo ilikuwa shamba ya shule. Kwa hivi sasa unakuta kuna hoteli kubwa sana hapo. Watoto walipigwa tear gas. Sasa ni hoteli ni kubwa, na hoteli ni ya nani? Ni ya president wetu. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. Tutamtrust aje? I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Nitawaacha kwa kuambia ile shangwe alipata pale kwa ile kanisa. I think hao watu jinsi ambavyo walishangilia, hawajaishangilia Mungu. Kuna kitu ambayo Mungu anasemanga hata wai share glory yake na mtu yote. So either ukuwe ni mtu ambao umebarikiwa aje, hauwezi enda kupigiwa ile makelele ni kama we ndio Mungu sasa. Na kama ni kumtolea Mungu, huu mkono ukitoa, huu mwingine hufai kujua. Hiyo ni kitu angefanya kwa siri, angejitolea tu zile zake 5 ambazo tumezoea, hiyo ingine haingehitajika. Tukiwa ile Kenya ambayo tuko, unatoa 120 million. Wakenya wakiteseka, wengine wana hata chakula, hawana masomo, hawana chochote, na wewe ni president. Wanalia kwa sababu yako, payslip imeharibika kabisa.
Ni huzuni. I wish you all the best. May God bless you so much. Till next time. Ciao ciao.
Mtu amekosa kunyamba ati oh,
Hapana. Msidanganywe na mtu.
What kind of nonsense are we engaged in?
Wakuje tu wakuja waomboleze marehemu Chebukati.
Honestly, I mean, please,
I'm the governor here.
please give us a break.
Wasituletee kiherehere Siku hiyo.
Mambo ya ajabu.
Tunataka watu wakuja na heshima na kisirani.
Mimi naenda pia My brother.
Hapana, wakuje tu wakuja waomboleze marehemu Chebukati.
Mimi ni ule mtu wa barabara, na hiyo barabara ni kazi mzuri.